Yesu, ni wewe tu mwenye nguvu,
Bwana, ni wewe tu
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu uwezo wote,
Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Elishadai, haleluya
Bwana, Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Bwana, mwenye nguvu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Mungu, chini ya nyayo zako Baba yangu nanyenyekea, nainama Bwana Yesu madhabahuni pako. Madhabahu haya ni kwa ajili wewe ni Mungu Bwana Yesu. Masaa ni mazuri Bwana Yesu, masaa mema, masaa yako Baba yangu, tunaposongea kwenye madhabahu yako kwa ajili ya matoleo. Mungu Mwenyezi zote, pokea matoleo ya watu wako, pokea matoleo ya watu wako Kristo. Madhabahuni pako kwa nyayo zako Baba yangu, mikononi mwako Bwana Yesu, tunaposongea Baba Bwana Yesu, ukapokee dhabihu, zaka, dhabihu zote na matoleo yote ya kila aina kwa watu wako Bwana Yesu wanapokutolea, ni kwa utukufu wako katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo, uachilie ulicho nacho kwa ajili ya watu wako. Ya baraka hizi, wachilie wema huu wote ni kwa watu wako Kristo. Wafunike Bwana Yesu na chini ya hiki kivuli chako madhabahuni pako Rabi Yesu, kiachilie ulicho navyo madhabahuni pako kwa utukufu wako katika jina la Yesu Kristo. Naomba Baba yangu nakubariki zaidi madhabahu yako. In Jesus mighty name I pray and I bless the water. Amen. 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 Baraka tuweze kumtolea Mungu baraka. Mwenye nguvu na uwezo wote, wewe ni kimbilio la pekee yangu Yesu. Wewe Yesu kimbilio, wewe kimbilio, hakuna kama wewe Bwana Yesu, wewe kimbilio,
Hakuna kama wewe.
mwenye nguvu na uwezo wote, wewe ni kimbilio, hakuna kama wewe Yesu Bwana, wewe kimbilio, hakuna kama wewe Baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambao mko katika YouTube, jamani, meza Bwana hii ni ibada za meza Bwana. Amen.
Amen.
Masaa ni mazuri sana tuweze kunena na Yesu Kristo. Masaa ni mazuri. Ambao kuna mapito yako anasema kwamba Mungu madhabahuni pake madhabahu haya. Hakuna vyombo vyake vya madhabahu. Amen. Vyombo hivi vinafanya kazi, vimesaidia wengi. Wengi wamesogea hapa, wakafika hapa, wakachukua chupa ya living water ama hii ambao wanaita bomu, wakapiga. Mwingine akasema alienda akatumia, alikuwa na bus fare. Amen.
Amen.
Akapiga hii bomu. Hii inamaanisha hii madhabahu. Amen.
Amen.
Akachukua hii bomu akapiga kwa uso na mdomo na akapata gari pale tu Korompoi hapa akienda Kitengela. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Badala ya kulipa gari 70, alilipa gari 30 bob. Na tangu siku hiyo huwa anapiga bomu na anaenda anabebangwa na 30 na anarudishwa na 30. Wewe unalipishwa pesa ngapi? Inakupatia unachoitisha. Hii bomb ama hii living water ya madhabahu haya iko hai. Kama kuna matatizo, fika kwa hii madhabahu. Wasitumani wanasema kwamba chukua kile ambacho nimekinenea mimi kikusaidie. Amen. Chukua kile ambacho nimekinenea mimi kikusaidie, uone ile ambayo itakufanyia wewe, isije ikawa ni story. Amen. Inaweza kuwa kwa story kama umetumana ama unatumia ile si ambayo nimeinenea ama sio ile hapa. Amen. Ile nimeinenea mimi, Yesu mwenyewe amepita mbele nguvu zake hapa. Ingine itakupatia tamanio ya moyo wako tu. Amen. Mwingine akatumia, alikuja hapa na alikuwa na shida za kifua. Akaenda akatumia, akakunywa, akikohoa. Alisema alikohoa mpaka akafikia.
Amen. Na alipokohoa akatoa uchafu wote kupitia kwa njia alipoweka kwa mdomo wake, akakunywa akameza, ilienda kutoa kifua ambayo ina clot kifua. Wakati alikuwa anakohoa ikatoka yote, na tangu siku hiyo akapona, akaacha kukohoa, akakuja kushuhudia Yesu hapa. Kazi yake ni kuwa roho. Amen. Kazi yake ni kuondoa uchafu. Kazi yake ni kuponya. Na kazi yake ni kumalizana na roho na kuingia ndani na kuweka roho wa Mungu peke yake. Amen. Uponyaji wa Yesu, ndoto nzuri za Yesu. Naona mazuri, nataka kuotesha ndoto mbaya. Anasema ukioteshwa ndoto mbaya, tumia hii living water. Piga kwa uso wako, lala. Huwezi ukaota tena. Kwani moto. Amen. Ziko hai hizi vitu ni za Yesu Kristo tu. Amen. Ziko hai za Yesu Kristo. Nataka ulizo ambao unatafuta, ambao umekompromissiwa, je, kuna maji? Maji iko kwa hii madhabahu. Iko Korompoi, Kitengela, Korompoi, fika. Hata yako ikusaidie, hata yako ikupatie thamani yako tu. Amen. Na sasa tupate nafasi ya kuombea damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu. Kuombea damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo moja kwa moja, kwa kuwa masaa nisije nikamkosea Mungu, masaa yake tu. Amen. Bwana Yesu, tazama mfalme wa amani, wewe ni Mungu. Hata sasa Bwana Yesu unatawala tu. Baba yangu nasema ni asante kwa ajili ya majira haya yako mazuri. Yesu Kristo, tazama kwa viganja vyako Bwana Yesu radili. Yesu wangu umeguza Bwana Yesu mikate yako tu. Haya Bwana Yesu umebadili hata sasa Baba. Bwana Yesu naifanya kwa vipande vya nyama. Vipande vya nyama ya mwili wako Kristo. Bwana Yesu, mfalme, tunapohusika na kutumia vipande hivi vya nyama, kufanana na vile ulivyo Kristo. Bwana Yesu, tazama Baba yangu, hii tena sio divai. Maana Bwana Yesu mfalme nyota ndani yake. Naona uhai, naona roho wako mfalme. Naona ni moto kwa ajili ya maroho na ngome zote. Na Bwana Yesu mfalme ni utajiri na ufanisi. Na Bwana Yesu mfalme nyota nzuri zikifunguka kabla na sijaanza kazi kwa utukufu wako. Yesu Kristo, tunapohusika Baba yangu, wewe vile ulivyo, wewe Mungu mwenyewe ni nyota, nyota ya ulimwengu. Wewe Mungu mwenyewe ni uhai. Uhai ukarejee kwetu moja kwa moja. Baba yangu, ni kwa utukufu wako tunapohusika katika jina la Yesu Kristo. Niombea Baba yangu na kukubariki hata zaidi. Kwa jina la Yesu Kristo, sema asante. Amen. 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 Tupeane kwa haraka. Mwenye nguvu, Yesu wangu, wewe Adonai, hakuna kama wewe Baba. Wewe Yesu,
Kimbilio, kimbilio, wewe kimbilio, hakuna kama wewe.
wewe kimbilio, hakuna kama kimbilio, kimbilio, wewe ni kimbilio, hakuna kama wewe Yesu Bwana
Kimbilio, kimbilio, wewe kimbilio, hakuna kama wewe.
mwenye nguvu, uhai wangu, wewe ni kimbilio, hakuna kama wewe Yesu. Wewe Yesu kimbilio, wewe ni kimbilio.
Kimbilio, kimbilio, hakuna kama wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Sote utumie mwili wa Yesu Kristo na damu yake, na utaje chochote kile ambacho unatamani hapo. Sema raundi hii na wiki hii ni mimi. Itisheni Mungu vitu vizuri tu. Bwana Yesu asifiwe. Itisheni Mungu vitu vizuri vya maana. Ni damu ya Yesu Kristo, damu ambayo inabeba uhai, ukombozi, utajiri, roho nzuri, ufanisi, makuu na mazuri ya Yesu. Amen. Amen. Sasa tumepata iko hai, Roho wa Mungu mwenyewe anatawala tu. Hiyo ndiyo amejaa pale ndani.
Pale ndani Roho wa Mungu peke yake. Amen.
Amen.
Fungua nami katika kitabu cha Mathayo wa 26 na mstari wa 26. Matthew 26 and verse 26. Fungua sote kitabu cha Mathayo, Matthew 26 and verse 26. And as they were eating, Jesus took bread, blessed and broke it and gave it to the disciples and said, "Take, eat, this is my body." Amen. Ni mwili, ni nyama ya mwili wa Yesu. Iwa hata jana uliitisha Mungu kile ambacho uliitisha Mungu, tayari Mungu aliachilia. Mwitishe Mungu kile ambacho kwa mawazo yako hakijawahi kuwa, haujawahi fikiria. Itisha Mungu ranches, itisha Mungu magari, itisha Mungu mashamba, itisha Mungu jina zuri, itisha Mungu heshima, itisha Mungu kibali, itisha Mungu neema yake, itisha Mungu vitu ambavyo they are touchable and those who are not, those which are not touchable. Amen.
Amen.
Mwitisheni Mungu vitu, vitu vikubwa, vitu vikuu. Amen.
Amen.
Itisheni Mungu vitu vya baraka. Inua huo mwili wa Yesu Kristo. Bwana Yesu, wewe ni Mungu. Tazama Bwana Yesu kipande hivi vya nyama mwili wako. Bwana Yesu, tunapohusika tufanana na wewe moja kwa moja ndani ya miili yetu. Bwana Yesu, tupe heshima yako hii. Tuinue kiwango chako kile ulicho juu ya vyote. Yesu, tufanye juu ya vyote Kristo. Yeyote yule na popote pale ambapo anahusika, Yesu Kristo akainuliwe, akabatishiwe Roho na Roho wako mkuu akaingia ndani yake moja kwa moja, akabadilishe katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, naomba napohusika na kubariki kipande cha mwili wako. Amen. Amen. Tumia tu. Tumia. Verse 27 and 28. Then he took the cup and gave thanks and gave it to them, saying, "Drink from it, all of you, for this is my blood of the new covenant, which is shed for many for the remission of sins." Amen. Inua hicho kikombe cha damu ya Yesu Kristo. Ulimwitisha Mungu alama nzuri. Mwitishe Mungu heshima kwa shule yako. Ulimwitisha Mungu the best grades. Mwitishe Mungu kutawala kwa hiyo shule. Tawaleni mpaka walimu wenu. Tawaleni. Kutawala ni kutawala. Tawaleni. Hata mbele na juu ya wakuu wenu. Mkatawale tu. Itisheni vitu ambavyo Mungu itisha jana na juzi na siku nyingine. Itisheni vitu. Vitu ni vingi vya kuitisha Mungu. Hata na mimi wakati wanatumia kitu, wanaitisha Mungu kitu. Amen. Si nimenenea mimi. Ninajua nguvu ambazo ziko hapa ndani ya mimi kuitisha Mungu. Na nimeona ikitendeka. Kama Mungu ameachilia kile ameachilia. Inacho kikombe cha damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu, tazama. Yesu Kristo ni damu yako. Damu tawala wa ulimwengu. Yesu, tukatawale kwa ulimwengu huu. Madhabahu yako ikatawale. Jina hii Damaris ikatawale Yesu. Yesu Kristo vile ulivyomtawala. Bwana Yesu, kiwango hiki ni chako. Inua Bwana Yesu madhabahu yako. Ienee kiwango hiki cha ajabu vile ulivyoenea Baba. Kimwili Bwana Yesu, hata sasa itendeke ghafla kwa watu wako. Yeyote yule Bwana Yesu anayehusika, patie tamani ya moyo wake. Yote atakayehusika Bwana Yesu, ponya viungo vya mwili wake, unganisha mifupa Yesu, ondoa kansa, pea watu jina kupitia kwa damu yako hii, heshimisha watu. Yesu Kristo, ujitwalie heshima na utukufu kwa kweli ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo naomba Baba yangu na kushukuru. Amen. Amen. Tumia tu kikombe cha mwili, kikombe cha damu ya uhai ya Yesu.
Mengine yanafanywa mavumbi, yako inainuliwa. Amen. Kupitia kwa hiyo damu, hiyo damu Yesu. Vingine vifanywe mavumbi, wewe uinuliwe. Majina mengine yatoweke chini ya jua, jina lako litajwe. Bwana Yesu ainue watu wake kiwango cha ajabu, kiwango cha kutisha, kiwango cha kushangaza tu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu hafai kutoka nje akitembea Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema hiki kipindi ni muhimu tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipindi hiki muhimu ni cha Mungu, ni muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanasema kwamba Yesu ndio peana. Ikiwa kweli umeweka mwili wake ndani ya mwili wako, umeweka damu yake ndani ya kinywa chako, kazi yake ni kukupa tamanio moyo wako, iondoe uchafu wote, isafishe na ingie ndani na ipande imee ndani yako, ikubadilishe, ikufanye uwe mtu. Simameni kwa miguu yenu tu. Yesu ndiye, Yesu ndiye anayebadilisha, ndiye anayeheshimisha, ni yeye. Rudia maneno haya kwa kinywa chako, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwenye kitabu cha uzima.
Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia leo nimeokoka na nimewekwa huru.
Kuanzia leo nimeokoka na nimewekwa huru.
Sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, Yesu wangu, chochote kisicho chema kikongamie, kikose uhai, uhai wako ingie ndani yangu.
Yesu, Bwana Yesu, Yesu wangu, chochote kisicho chema kikongamie, kikose uhai, uhai wako ingie ndani yangu.
Wewe Yesu ukaishi, nibadilishe Yesu, nifanye kiumbe kipya, ni tangu sasa, ni tangu sasa.
Ukaishi, nibadilishe Yesu, nifanye kiumbe kipya. Tangu sasa, tangu sasa.
Bwana Yesu, nakushukuru ni kwa ajili ya watu wako. Ndio Mungu taji ambacho kiko ndani yako hata masaa haya, na Yesu Kristo akifanya mavumbi na yako ikainuliwe. Majina mengine yanatupiliwa mbali, yako inawekwa juu ya majina. Majina mengine yanatupiliwa mbali, na jina lako linainuliwa juu ya majina yote. Wengine ni kwa haraka, wengine kwa ghafla, wengine kwa kupitia kwa vyombo vya Mungu, wengine kwa kupitia kwa vyombo tu vyake Yesu. Masaa na majira ya Yesu wangu anatembea, Baba anatembea kwa wanawe kwenye madhabahu yake haya, in the name of Jesus. Bwana Yesu anatembea na anaondoa uchafu wote. Amesafisha tangia juzi, leo ni siku ya tatu akisafisha wanawe katika jina la Yesu Kristo. Jana amepeana vitu vipya, leo anafanya watu vitu ambayo Yesu Kristo ni teule, miti teule, miti ambayo inachomoza, miti ambayo matunda yake ni mazuri, matunda yake ni matamu, matunda yake ni mazuri.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Baba, Jehova yangu,
Baba anasema ni asante.
jina la Yesu.
Yesu nasema ni asante.
Jehova Mtakatifu, asante asante, asante Jehova Yesu asante kulisha tena maisha yangu yote.
Bwana Yesu nakushukuru, ninakushukuru Bwana Yesu ni kwa ajili ya matendo yako haya kwa watu wako. Bwana Yesu ni asante, Baba yangu ni asante. Wewe Bwana Yesu unayeshusha majina ambayo yanawekwa juu kwa miaka, na Yesu Kristo kuyafanya yapotee na mavumbi.
Yesu wangu unashindisha katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Na Yesu Kristo unainua watu wako, unainua watu wako madhabahuni, unawapa majina, majina mazuri, unawapa majina, majina makuu.
Yesu wangu, asante
Yesu Kristo ni wewe, na kujishusha Bwana Yesu zaidi ya nyayo zako, wewe ukaweze kuinuliwa kwa matendo yako haya, kupitia kwa damu yako Yesu, kupitia kwa damu yako Baba, kupitia kwa damu yako unaheshimisha watu, kupitia kwa damu yako unaheshimisha watu wako, kupitia kwa damu yako Yesu unaheshimisha wana madhabahuni.
Jina la Yesu. Asante wangu, Yesu Kuinda Yesu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Kupitia kwa damu yako Bwana Yesu unatupa heshima, unawapa watu wako heshima kati ya wengi. Bwana Yesu ambao wako juu, Yesu unayashusha. Names are trickling down. Lord Jesus, unainua majina ya watu wako madhabahuni. Yesu unayaweka juu. Baba, nikupe nini jitwalie heshima na utukufu. Nasema ni asante kwa nguvu zako. Nasema ni asante Bwana Yesu kwa uwepo wako. Nasema ni asante kwa matendo yako haya. Nasema ni asante kwa nguvu zako hizi. Nasema ni asante kwa kivuli chako Yesu. Nasema ni asante kwa kufungua watu wako. Nasema ni asante kwa kuwapa jina Rabi. Nasema ni asante kwa kuwainua Yesu. Nasema ni asante kwa urejesho. Asante Bwana Yesu kwa kuwa wewe ni mkuu sana Rabi. Unayeponya ni wewe, unayebadili ni wewe, unayeyusha maroho ni wewe, unaye Bwana Yesu na watu wako ni wewe Kristo. Yatende hata zaidi kwa utukufu wako madhabahuni pako. Bwana Yesu nakushukuru, nasema ni asante kwa makuu yako haya. Nasema ni asante kwa ajili ya matendo yako haya. Bwana Yesu, hata katika YouTube unafungua watu wako, unafungua watu wako hata katika YouTube, unaponya watu wako, unabadili watu wako, unaondoa ndoto mbaya, unatupilia mbali Bwana Yesu, na unawaheshimisha watu wako. Yesu, wapatie vile vile amani ya madhabahu, waandamane nawe popote endapo, katika jina la Yesu Kristo. Uliye juu ya vyote ni wewe Yesu. Asante Bwana Yesu kutuinua kiwango kimoja, kutuweka kwenye ngazi nyingine, kiwango kingine madhabahuni pako. Yesu Kristo, ni kwa kuwa wewe ni wa ajabu, wewe ndiye Bwana Yesu unayetenda makuu na ishara na miujiza ni zako. Yesu ni wewe mtakatifu, na damu yako Bwana Yesu ikitembea kwenye mishipa, kwenye mifupa, Yesu Kristo kwenye masikio ya kiroho, zaidi fungue nyota za watu. Yesu Kristo, masikio ya kiroho, hekima ya kiroho Yesu, uaminifu wako Baba Bwana Yesu, amani yako, uhakika wako Kristo, maajabu yako na macho yako makali yakafunguliwa hata ghafla, masikio yako makali ya kiroho zaidi na zaidi. Yesu, ni kwa utukufu wako kwa watu wako. Nasema tena asante Yesu, kazi yake damu yako Mfalme na mwili wako ni kuondoa uchafu na kuweka wema. Wema ukaingia kwa watu wako Baba yangu, ni kwa kuwa wewe ni Mungu. Yesu, nasema ni asante kwa kile ambacho unakifanya na kile ambacho leo hii Bwana Yesu ameandalia watu wako na makitenda. Kupitia kwa damu yako na mwili wako, kwa jina la Yesu Kristo Mfalme, nasema ni asante zaidi ya yote. Jitwalie utukufu, jitwalie heshima, jitwalie makuu yako na maajabu yako Baba. Kwa wewe ni Mungu. Bwana Yesu, nabariki watu wako hawa. Asante Bwana Yesu kwa ibada hii. Asante Bwana Yesu kwa baraka zako. Yesu wangu, asante kwa kivuli chako kwa wanao. Asante kwa kivuli chako kwa watu wako. Kivuli chako kwa wanao. In Jesus' mighty name, people of God, I bless you. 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 I bless you, Jesus. I bless you, people of God. I bless you 12 times. In Jesus' mighty name. Baraka za Mungu ziandamane nanyi wote mwendapo, kuingia kwenu na kutoka kwenu baraka, uzao wenu baraka, chote mtakavyoguza baraka, vikawe vya maana, vitu vikafumbuke, nyota zikafumbue mara tena, zikang'ae kama jua. Hakuna chochote kitachoguza. Kivuli cha Mungu kiwe juu ya vyote ambavyo amewapa, kivuli chake madhabahuni pake. Nafunika vyote ambavyo Mfalme Yesu ameachilia kwenu na madhabahu haya. In Jesus' mighty name. Alama ya madhabahu ikawe juu yenu tu milele na watoto wenu na yeyote ambaye ametajwa hapa. In Jesus' mighty name. I pray and I bless you. Amen. Amen. Katika YouTube kesho tukutane hapa. Kesho ni day 4, tukutane hapa katika damu ibada hizi, damu ya Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo, Holy Communion Services kuanzia saa 5:30. Fika ule na matatizo yako Yesu akuondolee tu.